Kupenda kile unachokifanya, hakikisha unafurahia kile unachokifanya. Jambo la msingi sana. Andika hapo, hakikisha unafurahia kile unachokifanya. Mara zote nimekuwa nikihubiri Injili, kimekuwa ni kitu ambacho ninakifurahia kukifanya, hata pasiwe hamna hata maji ya kunywa, ni kitu ambacho ninakifurahia kukifanya. Ni kitu ambacho kwa moyo wa kupenda kutoka ndani, hata niwe nimeumizwa kiasi gani, bado nina uwezo wa kuhubiri vizuri, sawa sawa, safi kabisa. Na ni kitu ambacho huwa namuomba Mungu siku zote kwamba Baba, nisaidie akili yangu isije ikavurugwa na kitu chochote kile, neno la Mungu litoke pure kama lilivyo. Jambo la msingi sana, jambo la msingi sana. Sijawahi kuruhusu hisia za maumivu, hisia za mambo mengine kukupoteza kwenye lengo. Ni jambo la msingi sana kuzingatia kwa wakati huu. Mwaka 2025 uwe ni mwaka wa kuamsha vipawa, wa kuamsha karama, wa kuamsha, uwe ni mwaka wa uamsho. Uwe ni mwaka wa uamsho kwamba Baba, nataka nitembee katika njia zako tofauti na vile nilivyowahi kutembea. Nataka niwe moto tofauti na historia ya huko nyuma nilivyowahi kuwa moto. Hatuhitaji historia, tunahitaji kitu ambacho kiko hai leo hii, kinaweza kikaokoa leo hii, kinaweza kikasababisha makubwa leo hii, kinaweza kikawaleta wenye dhambi kwa Yesu leo hii, kinaweza kikahuisha upya leo hii. Nahitaji watu ambao wanaweza wakasema, Baba, kwa vyovyote vile mwaka huu ni mwaka wa kutembea na ushindi. Tunatamani kuona ngazi mpya na viwango vipya. Kila wakati tuone mabadiliko mapya, kila wiki tuone mahesabu mapya, kila wiki tuone viwango vipya vya uamsho, kila wakati tuone mambo mapya. Bwana akifanya makubwa, Bwana akifanya makubwa, kuanzia nyumbani mpaka mtaani mpaka kanisani, Bwana anafanya mambo. Iwe ni kwamba kila hata mgeni atakayeingia anasema hapa kweli pana Mungu, sio Mungu wa kubuni wa kubahatisha.